Jinsi ya kupiga Brandaringi au tunaweza kusema jinsi ya kupiga mbao za dari. Vyovyote vile, ukisema Brandaringi, ukisema kupiga mbao za dari, vyote bado upo sahihi. Sasa basi, kwa sababu hapa kwetu kwa Mjenzi wa Nyumba kazi yetu ni kuelimishana mambo yote yanayohusu nyumba, basi hata dari ni sehemu ya nyumba. Tuanze basi. Saizi ya mbao zinazopendekezwa kwa matumizi ya Brandaringi ni 2 kwa 3, japo wengi wetu hutumia 2 kwa 2. Haina madhara. Jina la mbao lililozoeleka ni 2 by 2 au tunaweza kusema 2 by 3. Ufundi raha sana bana, unajua hadi English. Unaweza kuita vyovyote utakavyo. Jambo la muhimu ni kuhakikisha mnaelewana katika mazungumzo yenu na yule unayezungumza naye. Inatakiwa fundi ahakikishe kuwa Brandaringi inakuwa imara kwa kuwa inabeba ceiling board zenye uzito mkubwa. Asipozingatia hilo, lazima mbao za Brandaringi zitaanguka au ceiling board zitaanguka au vyote kwa pamoja vitaanguka, japo sio siku hiyo hiyo. Yani hilo tukio haliwezi katokea siku hiyo tu baada ya kumaliza kazi. Hapana, inaweza kuchukua miaka michache mbele ndipo ianguke. Mbao za Brandaringi inatakiwa ziwekwe. Mbao za Brandaringi inatakiwa ziwekwe au zilowekwe kwenye dawa ya kuzuia wadudu kama vile mchwa na wadudu wengine ambao wana tabia ya kupekecha kwenye mbao. Kwa hiyo mchwa au wadudu wengine, kwa kuwa wadudu wasipokula mbao, uimara utaongezeka. Muda wa matumizi kabla ya kuanza kuoza kwa mbao itachukua muda mrefu. Najua watu wengi hatuweki dawa, huwa tunakosea au tunakosa elimu, na wakati mwingine huwa hatuna hela za kugharamia dawa za kulowekea mbao. Kwa hizo ni moja ya changamoto zinazosababisha tukatumia mbao zikiwa hazina dawa, hatujazitreat. Mbao za support ziwe nyingi ili Brandaringi iweze kuwa imara. Vyumba vile vyumba ni kati ya mbao na mbao, kwa ile chumba sinakuwa kina umbo mraba. Sasa vile vyumba sasa viwe na ukubwa wa futi 2 kwa futi 2 kuanzia katikati ya mbao na mbao, au tunaweza kusema vile vyumba viwe na sentimita 60 kwa sentimita 60. Kamba zitumike kunyoosha mistari ya mbao ili mbao zinyoke, ili zisiwe na tumbo. Pia dari isiiname chini wala kupindapinda kwa vyovyote. Inatakiwa dari inyoke vizuri na sio kubabaisha, na ikiwa kazi nzuri ya Brandaringi itafanyika hata baada ya kufunga gypsum bars, dari huwa inapendeza sana. Kwa hiyo mafundi, tuhakikishe tunavyofanya kazi ya kupiga Brandaringi tunafanya kazi nzuri na kwa weledi wa hali ya juu, ili kuhakikisha kazi zetu zinapendeza na kuvutia. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Kwa ukihitaji sasa elimu zaidi, wasiliana na mimi kwa namba hizo hizo unazoziona hapo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.